Nimepata taarifa kwamba askari wa TANAPA amepiga mtu risasi baada ya kuja kuvamia ng'ombe nje ya hifadhi kuingiza ndani ya hifadhi. Vijana yeye anapong'ang'ana kuzuia ng'ombe yake, kwa sababu anajua kwamba akiingizwa tu ni lazima inatozwa faini kubwa, kwa lengo la kichwa cha ng'ombe ni shilingi 100,000. Basi wale askari anapoona kwamba hii kijana anang'ang'ana kuzuia mali yake kusiingizwe kwenye hatarini, basi akaamua akampiga risasi. Basi baada ya hapo mchungi mwenzake akarudi ghafla nyumbani kutoa taarifa, na sisi kweli imeondoka. Nimepigiwa polisi simu, na kweli polisi nao wakatoka, akashirikiana nao, tunataka kuelekea sehemu yenye tukio. Baada ya gari ya polisi kufika Pangaro, nimepata habari kwamba askari wa TANAPA amerudi kubeba mtu. Nimerudi na gari ya polisi, kaenda moja kwa moja nao mpaka Same Sali, na kweli nimekuta marehemu pale, lakini bado hajafa, bado yuko hai. Basi CD akauliza daktari swali moja tu kwamba inaweza kuokoa maisha ya huyu? Daktari akamjibu CD kwamba inaweza. Akaingia ndani akafanyia nani, akapiga kisirei, akarudi nje, amesema basi inabidi ilipiwe kwa sababu kweli na risasi. Na kweli sisi nimelipa pale 140,000. Sasa baada ya hapa kweli akafanyiwa upasuaji, sisi akarudi nyumbani, sababu sisi nasema kwamba mtoto wetu amepokelewa na anapata huduma. Basi baada ya hapa, kesho yake kama hajakosea tarehe 6 hivi, aliporudi pale akasema kwamba risasi haijapatikana. Ndio sasa akatokea sehemu ya wasasi kutaka kuokoa maisha ya mtoto wao, akiona kwamba mbona hawa hashughuliki tena, akaja akakodesha gari ambulance akapeleka KCMC. Mimi kama mimi akaitwa, mimi nilikuwa nani, lakini baadaye mimi akaitwa KCMC aje nithibitishe upasuaji ya mwisho, na kweli imepasuliwa kila mahali, tumbo, risasi imekosekana.
Kitu tulichothibitisha mara ya kwanza nilipoanza kuona, nimeona ile tobo la kwanza risasi alipoingilia bafu la kulia kwenye tumbo. Kuangalia mahali nyingine kwenye tobo lingine kama risasi ametoka, hamna. Alikuwa na tobo moja tu. Sasa alipo kufanyia operation pale au kupigwa x-ray akaonekana kwamba risasi iko ndani, na alikuwa daktari mkuu akasema tunaweza kuhudumia hii kijana hapa kumtoa risasi. Sasa kitu kinachofanyika hapo, ilikuwa kuna daktari mkuu ambaye hajafika hapo muda hiyo, na mimi mwenyewe ndo tuko naye na marehemu kuanzia siku hiyo mpaka siku ya mwisho yake. Wengine akaniuliza mimi kwamba unaweza kusimamia akati nafanyia operation? Mimi akasema ndio, tunaweza kusimamia akati nafanyia operation. Sasa baada ya daktari mkuu akaja akanifukuza mimi nje, mimi katoka. Sasa kitu ambayo imefanyika hapo, kaambiwa nenda alipe hela 140,000 Ili afanyiwe operation, maana risasi tunaonekana. Sisi tumeendelea hapo, maana aliingizwa chumbani muda ya saa 1:30 hivi, kaendelea pale chumbani mpaka saa 5:30, katolewa chumba ile ya upasuaji akapelekwa wodi ya wagonjwa. Kaendelea nayo hivyo, ikijaribu kumuuliza madaktari yeyote aliyomfanyia operation, kaniambia tu tulia kwanza. Kijaribu kuuliza, maana uchungu yetu sana kwamba ikisikia kwamba risasi tumetoka. Ikijaribu kumuuliza tulieni kwanza, maana daktari aliyomfanyia operation haipo, tumetoka kidogo. Sasa baada ya siku hiyo tarehe 5 kuamkia tarehe 6 tunaendelea hivyo, hajamuona hii daktari aliyomfanyia operation mpaka muda ya saa 8 hivi, akaenda kamfuata, kauliza, yeye akasema risasi haonekani. Sasa kama risasi haonekani, simwandikie barua ya kupeleka mgonjwa KCMC. Yeye akasema alikuwa anafanya hiyo utaratibu, lakini tulieni kwanza, maana si ndio nahusika hapa na sisi ndio najua muda wa kupelekwa mgonjwa KCMC. Sisi tumeendelea hapo kumsukuma wale madaktari mpaka akaja kamwandikia barua ya kupeleka KCMC siku ya Jumatano tarehe 6. Katoka pale Same saa 11:30 kuelekea KCMC, akafika KCMC saa 1:30 akapokelewa. Muda hiyo akapelekwa kwenye kipimo. Sasa tulipofika pale KCMC akaingizwa chumbani moja kwa moja, kasimamishwa sisi mlangoni, maana haturuhusi kuingia pale wakati unafanyiwa mtu operation. Sasa tumeendelea hapo KCMC siku ya Jumatano usiku hiyo wote hakulala, tumekaa hapo mlangoni. Muda ya saa 9 akapelekwa, akatolewa hapa wakati mmeshafanyiwa operation, akapelekwa pale wodi ya wagonjwa wote. Basi kapelekwa pale, akaenda kuendelea na huduma nyingine, utaratibu nyingine pale kuitibiwa, lakini kijaribu kuulizia risasi ametoka, hakupata taarifa sahihi. Hapo kwa mkia Alhamisi tumeendelea naye ipo mpaka pakuche jioni saa 1 usiku, saa 2, kaendelea hivyo mpaka saa 10 ya kuamkia Ijumaa ndio imekuja kukata roho yake. Mimi tuko naye mpaka akakata roho. Sasa siku hiyo, siku ya Ijumaa tumepelekwa mochwari, sisi akaondoka pale KCMC kuja nyumbani kufanya utaratibu ya maendeleo nyingine huku, ili tupange kwamba tutaenda kutafuta utaratibu nyingine. Sasa kitu nachoomba hapa, siku ya Jumamosi akapigiwa simu na mpelelezi Afande Ima, mimi na mwenyekiti wa kijiji na mzee wa kwetu huko huko kwamba tunataka tuonane pale Mwanga. Siku ya Jumamosi tumedamuka asubuhi sana, akaenda Mwanga, kaenda naye KCMC. Kitu nachoitiwa ni uthibitisho kuenda kuimalizia uchunguzi ya marehemu.
Sasa siku ya Jumamosi hiyo baada ya kufika pale KCMC, tumeenda pale mochwari, tumesimama pale, akatoa marehemu nje ya friji, kaonyeshwa kwamba huyu ndio yenu au ndio. Kitu nachoitia nyie hapa, siku ile tulipoleta hapa kufanyia operation, ilikuwa una operation ambaye tunaitakiwa ufanyiwe mara ya pili baada ya kutoka Same. Sasa kitu nachoitia nyie hapa sasa hivi ulipoona sio mtu tena, ameshakata roho. Tunarudia kupasua tena, kuithibitisha ndani, kuitafuta risasi, maana risasi hakuonekana. Sasa wale madaktari wa mochwari alijaribu sana kwa uchungu kuangalia kupasua tumbo. Mimi tunasimama hapo na mwenyekiti akasimama kati, tunapasua tumbo, akaondolewa tumbo zote nje hapo, kidari akanyanyua juu mpaka akaegeshwa usoni kuchunguza kutafuta risasi, hakuonekana. Daktari wa mochwari naye akasema una basi ya tumbo ambaye haonekani. Nawezekana kuwa wale madaktari walioanza kutangulia kuifanyia operation ndio wametoa hiyo tumbo pamoja na risasi.
Naa nanu menye marehemu Nkaitipa.
Mimi ndio mzazi wake marehemu Nkaitipa.
Nemekure aata enaiko amu idipa ashomo namayiolo atushuku kake aomon serikali ajoki ntaki haki enkerai ai natua amu.
Sina la kufanya kwa sababu siwezi kumrudisha awe hai tena, lakini naomba serikali inipe haki ya mwanangu.
Amu nanu lo nkishu ainei nena naa enaai enkerai naigilaki ake aitoi fain oonkishu atele 1,300,000.
Kwa sababu ng'ombe zilikuwa za kwangu zilizokamatwa na pia mtoto aliyefariki ni wa kwangu, lakini tayari nilipigwa pia faini ya shilingi 1,300,000 kwa ajili ya faini.
Naomon serikali ajoki ntendekaki haki amu atala.
Kwa hiyo naiomba serikali inisaidie kunipa haki kwa sababu nimekosa haki yangu mpaka sasa.
Naomba atutendee sisi haki, marehemu apate haki na wazazi wao apate haki na wanakijiji wote apate haki, kwa sababu wanyama pori anapokuwa na thamana, hata sisi pia na thamana, na nafikiri kwamba tunaingiza kila siku mapato ya serikali. Kwa hiyo natakiwa na uthamini sisi kama anapothamini wanyamapori. Kwa hiyo kifikia hapa nasema asante nashukuru, lakini naomba Mama Samia, rais yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye anapojua uchungu ya mtoto, anapobeba miezi 9, miaka 3 ndio naachana na mtoto, naye usifanye kimya, atufanyie utaratibu ya kupata haki. Hata kama marehemu ana haki hawezi kusimamisha tena, lakini huyu ambaye alikuwa amefanya kitendo kama hiyo ashughulikie, na naomba afatiliwe, afatiliwe daktari ya Same, kwa sababu wao ndio alikuwa nimetudanganya. Kwa sababu gani? Kwa nini KCMC na ndio hospitali kubwa kuliko wote, kwa nini ameniita? Kwa nini hospitali ya Same? Kwa nini ametufukuza nje wakati wao wanafanya upasuaji? Kama nao walikuwa wanafanya mema, kwa nini KCMC amelikuwa ameniita kabisa na nimeenda kushuhudia kuchunwa mtu kama mbuzi? Sasa kuchunwa mtu na upasuaji ndogo ni ipi yenye uchungu zaidi? Kwa hiyo naomba hospitali wa Same nao ichunguzwe vizuri, kwa sababu ametufukuza nje, hajashirikisha moja kwa moja mpaka Leo.